Na katika makala yetu ya leo kuhusu Ifahamu China, tunaangazia mji wa Guangzhou ambao umekuwa kitovu cha uchumi na maendeleo ya kisasa.
Ikiwa kwenye eneo la ardhi la kilomita za mraba 105,700, Zhejiang ina wakazi wa kudumu milioni 65.77. Katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2023, pato la taifa la mkoa lilifikia yuani trilioni 3.87 ambazo ni takriban dola za Kimarekani bilioni 530, na mapato yake yanayoweza kutumika kwa kila mtu yakifikia zaidi ya yuani 39,700 kwa wakazi wa mijini na zaidi ya yuani 23,100 kwa wakazi wa vijijini. Mkoa wa Pwani unajulikana kuwa kitovu kikuu cha teknolojia na uvumbuzi, na thamani iliyoongezwa ya uchumi wa kidijitali inachangia zaidi ya asilimia 50 ya pato la taifa la jimbo hilo, ikiangazia mafanikio yaliyopatikana katika kuharakisha vichocheo vipya vya ukuaji na kukuza maendeleo ya hali ya juu kwa kasi. Zhejiang ni makao kwa makampuni 108 yaliyoorodheshwa kati ya makampuni 500 yanayofanya vyema zaidi nchini China kiuchumi. Zhejiang ukiwa ni mkoa wa kwanza wa ikolojia nchini China ulioidhinishwa na Wizara ya Ekolojia na Mazingira, umeweza kuchangia asilimia 6.4 kwenye pato la taifa, ikiwa na asilimia 1 tu ya ardhi ya nchi, asilimia 3 ya rasilimali za maji ya nchi hiyo na asilimia 5 ya matumizi ya nishati ya taifa. Mnamo mwaka wa 2003, wakati Xi alipokuwa katibu wa CPC, kamati ya mkoa wa Zhejiang, alipendekeza mradi wa kuundwa kwa vijiji 1,000 na ukarabati wa vijiji 10,000 ambao ulilenga kukuza usasa na maendeleo ya kiuchumi ya maeneo ya vijijini, kuruhusu mkoa kupunguza mapato na kuleta uwiano kati ya wakazi wa mijini na vijijini hadi 1.9, kikiwa kiwango cha chini kabisa nchini China. Miongo miwili ya maendeleo imeakisi mafanikio ya Zhejiang katika kujenga eneo la kutumiwa kama mfano kwa ajili ya kufikia ustawi wa pamoja. Kama sehemu ya juhudi za kuboresha uwezo wake wa utawala wa kijamii, Zhejiang inaendeleza uzoefu wa Fengqiao ambao unarejelea mfano unaotoa jukumu kamili la utawala wa kijamii katika ngazi ya jamii katika kutatua migogoro ya kijamii. Mkoa huu pia unaharakisha ujenzi wa miji ya kisasa ili kukuza uboreshaji wa utawala wa jiji. Vilevile, Zhejiang inalenga kuendeleza tamaduni zake, kwa mfano magofu ya akiolojia ya jiji la Liangzhu ambalo limejumuishwa kwenye orodha ya urithi wa dunia wa UNESCO mnamo mwaka wa 2019. Imepata umaarufu kimataifa kwa kuwa ushuhuda wa uwepo wa ustaarabu wa Wachina angalau miaka 5,000 iliyopita.